Bwana asifiwe. Unajua kama wewe ni mtu wa kwenda maternity, na naamini wale tuko hapa wote sisi ni mamisi, sio masaa. Kwa kanisa tunakuwa kama missis. We are all maharusi, si ndio? Maharusi. Maharusi wa Kristo. Sasa kama wewe ni maharusi wa Kristo, ujue kuna hii season ya kuzaa. Kama huna nguvu ya kuzaa, wewe una shida, tutakuacha mochari ama muujiza wako tuache wapi? Hapo hapo mochari, si ndio? Sasa ukiona watu hawezi kushangilia, ni watu hawana nguvu ya kuzaa. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Na Yesu asifiwe. Nimependa vile tumekuja. Tulisema tutahubiri sana leo. Ambia mtu kuhubiri sana. Na ndio sababu tumekuja. Na mubarikiwe wale ambao mlikosa kuja seminar. Nimeonywa nikaambiwa na mmoja wa watu ambao nawapenda, tukatuthomere muno umuthi. Siwasomei, ambia mtu siwasomei. Hatuwasomei. Ile kazi mama amefanya imemalizika. Pigieni mama makofi mazuri. Hiyo ni makofi ya madharau. Pigia mama makofi mazuri. Tosha, tosha. Hiyo ni makofi ya kusema wewe ni mtu wa madharau na tumekusamehe na madharau yako hivyo hivyo. Manake kuna wengine walituambia wamesahau. Unaweza sahau kuvaa nguo? Sasa ukisahau kukuja kazi ya Mungu na ndiyo nguo ya utakatifu, hivyo ni kusema siku hizo mbili ulikuwa hauna nguo. Sio mimi, ni neno. Ni kusema ulikuwa uchi. Amen. Kwa hivyo ulisahau kukuja, hiyo ni kusema ulienda mbinguni mbele za Mungu ukiwa uchi. Sio mimi. Na mama ameongea. Kuna watu walitoka mbali wakaja, mpaka nikaguswa nikawanunulia lunch 300. Uliwapea? Unajua ni vizuri kuuliza ndio kama hawajapewa waseme hiyo kitu tumesikia, hatukuiona. Mlikula lunch? Oh good. Lakini mama hawezi tapeli. Sema amen. Kwa hivyo na vijana nao walijitokeza, lakini walipoenda wakakula mikate na soda wakajisahau. Saturday walisema hiyo semina ni yako wewe apostle na mke wako. Hakuna mtu alikuja. Purity tu peke yake. Purity fanya hivi. Purity kule nyuma. Simama msichana mrembo. Wewe unaenda university, huyo tu ndiye alikuja. Na Josephine na Mumo. Sasa Pendo asubuhi alituuliza swali tulipokuwa tunaongea hiyo. Pendo kale kangu kadogo. Akauliza Mumo, uliulizwaje?